Patrick Aussems Uchebe.
Uchebe.
Nyinyi mnamsimanga bure nani yule mchambuzi wa watu maskini ya Mungu. Nyinyi mnamsema bure mchambuzi wa watu maskini ya Mungu. Kumbe kweli Patrick kocha wa Singida akathibitisha, kasema Singida ana tabia kupangia vikosi baadhi ya mechi. Na yeye kisa cha kuondoka yeye pale niko iko kuna mechi hajataka kuitaja, alipangiwa wachezaji.
Sawa.
Na akasema tena hajaishia hapo, kapigiwa simu na wachezaji wanalalamika.
Sawa.
Kwa hiyo wachambuzi wanachokisema kina ukweli 89%. Na tukigundua siku zote, kwa nini hamtuambii sisi kama tunanunua mechi? Ngoja ngoja. Kizinga hamtuambii sisi kama tunanunua mechi na marefa.
Wewe maliza mimi nikujibu.
Si mnatuambia kama mtuambii?
Tuko kwa kocha sasa.
Ngoja kwanza. Ili ujue kama nyinyi kweli. Hamtuambia kama sisi tunanunua mechi?
Sasa sisi kweli nini sasa?
Kama ukitaka kuamini kweli, kinachosema kweli.
Kwamba
Kweli, kwa sababu kocha leo kathibitisha kwamba kuna chochote kilifanyika kwenye mechi ya Singida na Yanga. Ukitaka kuamini, sisi kipindi mnatushutumu kwamba Simba ananunua marefari, kwa sababu sisi hatufanyi, tulikuwa tupaniki. Kwa sababu kwa tunaona uongo mnajiongelesha tu. Lakini nyinyi baada ya kushutumiwa jana kwa kuwa mnafanya kweli, mmepaniki na vikao mmeleta. Yaani siku zote mwizi akamwambia mwizi ana paniki, lakini mtu akamwambia mwizi afisio mwizi hawezi kupaniki. Sisi nyinyi mnatuambia kila siku mnanunua marefu, sio sisi tuna paniki.
Mandala, naomba nikuulize swali dogo sana. Mimi kabla ya kwenda kwa mazungumzo ya kocha mimi nakubaliana naye kwa 100%. Kocha Uchebe nakubaliana naye kwa 100%. Anachokizungumza,
Jamani, mtume mchango, taja namba yako. Taja namba tuandike.
namba andika hapo bwana, 0656
Na sio uende ukatombee.
200 983.
Hiyo namba ya Kapteni Kizinga jamani.
Yeah, ndio.
Kapoteza simu hapa alipo, yupo tu anapiga kazi atafute hela.
Kishandu kapitia.
Kwa hiyo mchangieni wana michezo, mchangieni Kizinga jamani simu.
Sawa.
Matajiri najua watu wa Yanga mpo, watu wa Simba mpo. Wote hapa mpo. Mchangieni Kizinga kapteni kapoteza simu yake. iPhone. Umeona bwana? Haya.
Sasa unasikia, tunarudi kwenye hilo jambo Mandala. Kocha alichozungumza jina linatoka Ali Asumani. Mandala, kwa alichokizungumza kocha, mimi naungana naye kwa 100% kwamba ndani ya hii ligi yetu kuna timu zinapangiwa. Kocha hapangi yeye, wapo viongozi wanaohusika kwenda kwenye majukumu ya walimu. Mwalimu anapanga kikosi chake, anakuja bosi kutaka kuingilia majukumu ambayo sio ya kwake, si ndio? Ndio maana aliyokuwa nayo kocha Uchebe, si ndio mwanake? Mimi nataka niwarudishe kitu kimoja nyuma. Simba anacheza na Yanga tarehe 5. Simba anafungwa goli 5, si ndio? Kwenye ile mechi, baada ya mechi ile kumalizika, aliyekuwa kocha wa magolikipa wa Simba aliulizwa na alizungumza mara baada ya kuondoka. Mara nyingi makocha wengi wanazungumza mapungufu ya timu hizi wanapokuwa wameondoka, wameachana na timu.
Unajua watu wangapi wanakuangalia hapo? Watu 69 wale pale live.
Sawa. Safi sana. Sawa.
Watu live wanakuangalia.
Sawa. Tunashukuru sana.
Sasa ongea porojo uone.
Sawa.
Hapa po live.
Sasa tunarudi kwenye mada hiyo. Baada ya kuwa tumeona kwamba alichokisema kocha ni sahihi, tunaangalia mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 5 ambayo Simba walipoteza kwa goli 5. Ile mechi baada ya kumalizika, aliulizwa kocha aliyekuwa kocha wa magolikipa, akasema mimi niliwaambia viongozi wangu kwamba
Ndio. Jamani tupo live. Cameraman umemuona?
mimi niliwaambia, umeelewa? Anasema kwamba niliwaambia viongozi wangu Aishi Manula kwa sababu alikuwa na injury hajawa 100% kwa ajili ya huu mchezo kudaka.
Ndio.
Viongozi walimuamuru yeye ampange hivyo hivyo Aishi Manula. Umeelewa? Unakumbuka, unakubaliana na kauli hiyo?
Ndio.
Kocha alisema kwa nini viongozi walienda kumpangia majukumu mwalimu wa magolikipa ambaye ndo anajua Manula ana injury, hajawa vizuri na ametoka kupoteza michezo kama wa Tanzania Prisons, bado hajarecover vizuri. Alikuwepo bwana mdogo Ali Salim, ambapo Ali Salim sio mara yake ya kwanza kucheza na Dar es Salaam Africans, amecheza mpaka penalty akawa man of the match Tanga kule. Kwa nini hakucheza yule? Kwa hiyo tunaweza kuja kuangalia kuna baadhi ya viongozi wanahusika kabisa kwenda kuzipangia hizi timu.
Vikosi vya kucheza. Mimi naona yuko sahihi. Kwa hiyo kama Singida nisikilize, kama Singida walihusika katika kumpangia mwalimu majukumu katika kikosi cha Singida na Dar es Salaam Africans, basi wenye majukumu ya kulalamika ni wao wao Singida kwa kuwatumia wachezaji wengine sita kuwaacha benchi, hawa wengine wakaanza. Wao Singida viongozi wao wanatakiwa wahoji, au mashabiki wa Singida, kwa nini mwalimu ameacha wachezaji sita akaanza na wachezaji ambao walikuwa hawako na pressure yoyote kuwa press Yanga?
Sasa Singida si ndio sisi wenye mkoa wetu?
Nyinyi,
Sisi hapo kwetu Singida.
wewe ni mshabiki wa Ubaya Bwela Mandala, na kusikiliza.
Nisikilize. Sisi tunahoji kwa nini? Yaani sisi kilichotusikitisha sisi, kwa nini Singida wafungwe afu wafurahi?
Kwa nini
Wafungwe afu wawe na furaha uwanjani.
Singida? Tunarudi pale pale, hizi timu zetu za ndani zinashindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya kuendekeza mapenzi na vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Mfano, ukimwangalia Azam akimfunga Yanga anafanya sherehe iliyokuwa kubwa, vigoma vinapigwa kila mtaa. Lakini Azam akicheza na Simba 0656 20983 Ali Asumani Kishandu kanipitia simu yangu, niko na hali mbaya.
Taja namba kwanza. Waambie nataka mizigo.
Bwana, tia mchango hapo mwanangu, tupate simu.
Mwenye 10,000 20,000 mchangieni kamanda.
Umeona bwana Mandala? Kwa hiyo sawa.
Ndio natoka live.
Umeona Mandala? Kwa hiyo Simba wakicheza na Azam, Azam wakipata matokeo, huwezi kuona lapsha lapsha, huwezi kuona sherehe za hapa na pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndo yale aliyosema Prince Dube kwamba kuna baadhi ya michezo anapangiwa asiperform, asifunge. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye ligi yetu. Hivi vilabu vyetu vidogo vya chini hivi vinaendekeza mapenzi yao kwa vilabu hivi vikubwa. Kwa hiyo mimi naungana na maneno ya kocha kwamba pale alikuwa kuna wakati anapangiwa majukumu kama ilivyokuwa kwa Simba walivyompangia majukumu nani? Yaani hapa tunatupiana madongo, tunagonga mule mule. Kama Singida wamepangiwa majukumu, kocha amepangiwa majukumu, amini na kwa Simba walishakuwa sehemu ya kumpangia majukumu mwalimu. Si umenielewa? Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mimi nakubali kipindi baada ya kuwa Engineer Hersi amechukua utawala moja kwa moja, hata hivyo vitendo Dar es Salaam Africans vilikuwepo, lakini tumekuja kuona Engineer Hersi aliamua kuachana na hayo mambo ya kuingilia majukumu ambayo hayamhusu. Wewe umemleta mwalimu wa kazi gani? Unampangia nini? Kwa mfano mchezo wa Singida, mwalimu amemwanzisha Rupia. Anajitokeza mtu asiyekuwa na uelewa, anakwambia kwa nini mwalimu amwanzishe Rupia amwache Soa nje? Tuambie wewe, top scorer wa Singida Black ni nani?
Shida sio hiyo, nisikilize. Ngoja nikwambie.
Mfungaji bora wa Singida ni nani?
Ngoja nikwambie hoja za watu Kizinga, kama hujui hoja. Hoja za wanazengwe. Kwanza sio dhambi kuwa familia. Kizinga sikiliza. Sio dhambi kuwa familia. Yaani hatuna dhambi Yanga na Singida kuwa familia, sisi hatuna shida. Simba sina na Mungu kuwa familia hatuna shida. Sisi shida yetu uwanjani kwenye pichi. Ni tuelewe Kizinga.
Sawa.
Hoja yetu si ya msingi uwanjani.
Wamefanyaje?
Sikiliza Kizinga. Kwani Yanga mechi ngapi anacheza?
Nakusikiliza.
Kwani watu wawe na mashaka mechi hii?
Asante. Mandala.
Ngoja wewe umeongea.
Na swali dogo basi kabla hapo.
Hamna swali tena hapo. Hapo mimi ni mdangu wa kutamba, hamna shughuli.
Swali dogo. Bana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tunakwenda katika kipengele cha kutaka kupata uwiano wa hili jambo.
Shughuli ishaisha.
Tunamuuliza Bwana Mandala wa Simba, yeye kama mtu wa mpira na anaufahamu mpira, hili linaloendelea kuzungumzwa juu ya mechi ya Singida na Dar es Salaam Africans, tunamuomba atuambie katika mechi ya Singida na Yanga ndani ya dakika 90 ni yapi mapungufu aliyoyaona kwa Singida dhidi ya Yanga, halafu atuambie na mchezo wa Yanga na JKT. Kwa mfano Morris Chuku, mechi ya Yanga na Singida alichezeshwa namba 4. Mechi ya JKT ambayo JKT amecheza na Singida Black, Singida akashinda goli 1. Kocha mfumo aliokuwa nao ndo aliuleta kwenye mfumo wa mechi ya Yanga. Alishinda goli 1 huku Morris Chuku akiwa kama ni kiungo namba 6, alimtumia kama namba 4 na wakapata ushindi. Lakini kwenye mechi ya Yanga amemtumia pele vile vile kama namba 4 kisha akambadilisha kwenda namba 6. Kisha wakawa wamepoteza mchezo. Mandala atuambie
Wasiwasi wa kwanza, nisikilize Kizinga. Ndio maana niongoza kunisikiliza.
Yeah. Maana nyinyi ndio mnapata wasiwasi na jemedari wenu.
Wasiwasi wa kwanza tulianza, nisikilize.
Nakusikiliza.
Wasiwasi wa kwanza tulianza kocha Singida. Yanga anamtimua kocha, kocha Singida anatambulishwa Yanga ikiwa ni kocha Singida na mkataba na Singida. Singida wao kwa kujishaua kwao, kujibaraguza, wakajifanya kutoa taarifa kwa umma, kushangazwa, kushtuka. Au nakosea?
Walishtuka.
Hao Singida vielele hao wakatoa barua yao ya kutupumbaza sisi. Tunashtushwa na Yanga kumtambulisha kocha wetu. Next kilifuata kitu gani baada ya kutoa ile barua? Nisikilize watu mashaka anapokuja.
Nakusikiliza.
Kinachofuata nini? Hakuna chochote. Kinachofuata tunaona yule kocha anaomshtumu na wao wanasalimiana, hakuna chochote kinachoendelea. Nisikilize, tunarudi kwenye kisheria.
Nakusikiliza.
Kocha ni wa Singida Big Stars. Yanga anamtambulisha. Singida hajakaa kinyonga akaamua kutoa taarifa kwa umma. Tunasikitishwa na Yanga kumtambulisha kocha wetu sisi. Unanielewa nani?
Nakuelewa.
Ile kesi hatujui imeisha vipi. Ile kesi hatujui imeenda wapi. Ile kesi kaja kafunikwa vu.
Sasa alikuwa ni masikitiko au ilikuwa kesi?
Tulia basi. Wewe umeongea Kizinga, utakuwa uniache niongee.
Nakuacha Mandala.
Ndio maana kutamba mdango wa kutamba. Kwa hiyo Kizinga, sisi tuna mashaka na hizi mechi zenu nyinyi mnazocheza baina yenu nyinyi na nani na Singida.
Ndio.
Ndio maana nimekuuliza swali rahisi Kizinga. Swali rahisi sana nimekuuliza. Hatukatai wachezaji kuanza benchi. Wala tuna shida. Itokee hata wewe Kizinga ni mchezaji ni mtu wa mpira. Una mechi ya ligi, Yanga inacheza labda na Tabora au Yanga inacheza na Namungo. Alafu leo hii unamwona kocha wako anakuja na kikosi.
Lakini mkitaka tuuzungumzie mchezo, kipindi cha pili Yanga alifanya sabu kama mnakumbuka. Alitoka Khalid Aucho ambaye ndio engine ya Young Africans pale katikati. Sijui umeelewa. Wachambuzi hakuna aliyekiona iko kitu. Na ndio kilichowapa nguvu Singida wakadominate pale katikati. Sijui umeelewa. Alitoka Mudathiri haya pale katikati. Sijui umeelewa. Kikawapa nguvu Singida Big Star wakadominate mpira pale katikati. Sijui umeelewa. Sasa mkitaka tuongelee mpira kuuchambuzi tunaweza kuongelea, lakini mkitaka mutie kashifa zenu ili mradi mambo yenu yaende, tutashindwa kuelewa kwa sababu mwenye mamlaka ya kupanga kikosi ni kocha. Je, kwa mna maana gani? Mna maana mechi ya leo ya Namungo na Simba. Sawa, kikosi wapange wachambuzi, kikosi tupange sisi washabiki ili tusilalamike. Sasa je, kinawezekana kila mchambuzi asuggest kikosi chake, kila mtu apange kikosi chake? Hamna mpira wa namna hiyo, maana kocha akipanga kikosi lawama zitakuja hizi. Ile alichokifanya Singida Big Star, wangetokea wangefanikiwa, wakabata na Yanga vizuri mpaka dakika 45, mechi ikaenda bila kufungana, wakapiga zile sabu zao kipindi cha pili, wakapata matokeo, wote mungewasifia Singida Big Stars, si umeelewa? Lakini kwa sasa hivi mnawalaumu kwa sababu approach ya game yake haikukamilika au haikufanikiwa. Mimi nataka niseme kitu kimoja, Simba na Yanga tubaki kuwa watani, lakini tukiyaleta ya mambo kifitna na kihujuma tunakosea.
Ngoja kidogo.
Simba, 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 ngoja nikwambie, Simba kama Simba, Simba ana kitu kimoja.
Acha. Nimeomba niongee.
Simba amekuwa akibebwa sana na marefari, sana marefari walikuwa wakimbeba, lakini hatujawahi kuona wachambuzi wakasema waziwazi kwamba refari anawabeba Simba, au wachambuzi wakalishikia bango hilo jambo la marefari kuwabeba Simba. Lakini ilivyotokea kwa Singida, sawa, wachambuzi wote wamedili na swala la Singida azifu kuna kitu mpaka sisi wanatupa mashaka wachambuzi, mbona maozo ya Simba amuyaongelei? Na Yanga tumeyapigia makelele sana na vimekuwa viko wazi, kwa sababu penalti za ajabu zinatolewa, maamuzi ya dakika 90 yanatolewa. Simba akitaka kufungwa tu mpira unaisha. Simba akishambuliwa faulu zinatokea, si umeelewa? Simba wanacheza faulu wanaenda kufunga, magoli yanaitwa kati, si umeelewa? Penalti zao, mechi zao penalti kibao, si umeelewa? Na mara nyingi maamuzi ya ovyo ndio yanaamua mechi zao. Mechi zao nyingi wamekuwa wakishinda moja, moja bila, tena za penalti ambazo zinaamua kabisa wao kuchukua alama tatu. Je, sisi Young Africans tulipokuwa tukipigia kelele chini ya msemaji wetu Ally Kamwe, mbona wachambuzi hamkulishika hili na kulitilia msisitizo kama kweli mpo kwa maslahi ya bodi ya ligi na ligi yetu ya Tanzania kukua kwa ujumla?
Ila Singida kama akileta urafiki mechi inakuwa rahisi kweli. Tuliona kuna kipindi Singida kwa anacheza mpira dakika za mwisho.
Tulia hapa kidogo.
Tulia bwana.
Sasa
Zilianza kupigwa Justin Wall, ongea bwana Kizinga, mimi na muziki hapo.
mimi na Mandala, mimi na maswali.
Kizinga wewe, niache niongee.
Mandala na Baraka Yanga Ndio.
Hayupo sawa, niache niongee muda wangu.
Sasa na swali dogo ili
Hebu sasa mbona,
Muda wangu, muda
nikuachie uendelee.
ngoja tukujibu.
wake, muda wake. Muda wangu mimi jamani, wananionea.
Ngoja, naomba nikujibu. Jamani, wapenzi watazamaji, naomba tumwambie Mandala kitu kimoja.
Wananionea. Haya, ongeeni nyinyi, mimi nimenyamaza.
Kwanza ni swali dogo tunamuuliza Mandala. Kwa hiyo nyinyi wote wana Simba na Jemedari Saidi wenu, hofu yenu dhidi ya Yanga na Singida ni kuwaacha wachezaji sita benchi au hofu yenu ilikuwa ni nini Mandala?
Ah, swali zuri. Na kujibu swali, mimi nitakuuliza swali.
Hofu yenu yani.
Swali zuri na kujibu, na mimi unijibu maswali yangu.
Sawa.
Swali juu ya swali.
Sawa.
Sisi tuna hofu. Hatujasema kwamba Yanga wamepanga matokeo, ila tuna wasiwasi.
Wasiwasi wenu ni nini?
Kuna viashiria tunaviona, kuna upangaji wa nini wa matokeo. Sawa sawa, nisikilize.
Vipi hivyo?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kama nyinyi kipindi mna wasiwasi na marefari, kwa sababu kuna viashiria mliviona na marefari, sijui nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaongea, nyinyi wenyewe kwa mmetoka mmekuja mbele za kamera, sio nyinyi mpaka msemaji wenu akaandika na kurasa.
Aje si ndo mnaona? Tunataka mechi ya Singida sasa.
Mnangoja basi, usinikabie juu Kizinga. Kizinga mimi usinitoe kwenye reli. Niache niongee.
Ongea.
Kama nyinyi mlikuwa na wasiwasi na marefa juu ya Simba, na sisi tuna wasiwasi na nyinyi na Singida.
Sawa, ipi hiyo?
Kama nyinyi mmekuwa na wasiwasi na sisi marefari wanaibeba Simba, mali mechi za Simba zina penalti nyingi, ndio sababu zenu. Na sisi hivyo hivyo tuna sababu zetu. Singida kwani weke wachezaji benchi wengi, kwani hivyo hivyo tunaenda sawa. Au hujakosea?
Mandala, sisi tumekusikia, si umeelewa? Yaani sisi tumekusikia Mandala. Lakini kitu tunachojaribu kukiongelea au kitu ambacho mnajaribu kufanya sasa hivi pamoja na wachambuzi wenu Mgoa Baba Asha, mnakosea mpira wa Tanzania nzima.
Haya.
Nyinyi mnahisi mnaikosoa Young Africans, lakini mnachoonesha hapa sasa hivi ni kuiaibisha ligi yetu ya Tanzania ambayo CAF wametupa heshima ya kutuweka namba 4, wakiona kwamba tunastahili kukaa namba 4. Lakini mnachokionyesha nyinyi wana Simba na wachambuzi wenu baadhi bila kutumia uweledi ni kushambulia, yani kuonesha kwamba kilichofanywa na CAF sio sahihi. Sasa je, kwa maendeleo ya mpira wetu kama sisi wa Tanzania, maana hata wao ni Watanzania na wewe mwenyewe ni Mtanzania, je, ina maslahi gani?
Nikuulize swali Baraka. Baraka, Baraka. Baraka. Baraka, kuuliza swali nakuuliza.
Kwa sababu gani hawa niulize?
Baraka, nikuuliza swali hapo hapo. Nakuuliza swali hapo hapo. Simba kumshtumu Yanga au kumuhisi Yanga anapanga matokeo kwa sababu ligi yetu ni ya 4 sijui nini, tunaikosea ligi. Ila Yanga kuishtumu Simba inanunua marefa ni sahihi. Nataka nikuulize sawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Twende sawa. Nijibu, umeelewa swali langu? Swali nimekuuliza hivi Baraka.
Nimekuelewa na nakujibu. Huyu nimemuelewa na namjibu.
Nimekuuliza swali rahisi. Nimekuuliza swali rahisi.
Nimekuelewa, unaongea na brain ya mashabiki hapa.
Yanga, haya, nimekuuliza swali.
Tulia, tulia nikujibu swali lako.
Narudia ili unielewe vizuri.
Rudia swali lako.
Narudia tena. Sisi kuwa na wasiwasi na matokeo upangaji wenu ni dhambi kwa sababu ligi yetu ni ya 4. Ila nyinyi kuaibisha marefari na kuaibisha Simba kusema nanunua marefa ni sahihi.
Mimi nakujibu sasa kama ifuatavyo. Unapozungumzia kwa upande wa marefa, hakuna mtu yoyote duniani mwanamichezo ambaye haelewi kwamba marefa siku zote wamekuwa ni watu wa nini? Wa makosa. Na ni makosa ya kimpira na ni makosa ya kimchezo.
Makosa wananunua nyinyi hamjasema Baraka, kwa swali hujanielewa.
Nisikilize basi. Sasa Mandala unaingilia, sikiliza ujibiwe.
Unapotosha swali langu.
Subiri ujibiwe. Subiri ujibiwe basi.
Anapotosha swali sasa. Baraka, unapotosha swali.
Subiri na kujibu. Mandala, tulia basi nikujibu.
Swali alipo hivyo. Natetea swali langu.
Mandala, subiri najibu swali lako.
Umepotosha. Swali alisemi.
Usiniforce nijibu ninavyotaka wewe.
Swali.
Mandala, usiniforce nijibu ninavyotaka wewe. Nijibu, ngoja nikujibu.
Swali hujanielewa.
Marefari, tunavyowazungumzia marefari, sawa? Inaonekana kabisa tupo katika kimpira na kwa maslahi ya kujenga. Kumkosoa nani? Refari.
Wewe hujamkosea refa.
Inaonekana kabisa hata CAF wenyewe wakiangalia hivyo wanajua kabisa Yanga Africans wanajaribu kukosoa marefari uamuzi wao.
Nyinyi mwashtumu ananunua.
Si maana ni kitu ambacho kipo sahihi dunia nzima, lakini unaposema Yanga ananunua matokeo ni kashfa kubwa na chafu zaidi unawapa Yanga ambayo huna ushahidi nayo.
Hapo sahihi. Wewe Baraka. Baraka ulikaa kijiwe hiki.
Je, mimi naomba niulize.
Baraka ulikaa kijiwe hiki.
Mandala, naomba nikuulize.
Ngoja. Uliza.
Mandala, naomba nikuulize. Sawa.
Bwana umekosea.
Mechi na Tabora.
Swali langu haliko hivyo.
Mechi na Tabora. Sawa. Kikosi kilichocheza na Tabora ndio kikosi ambacho cha Tabora wanakitumia mpaka kikawapa alama zile wakaogopeka.
Kipi? Nani akuwepo?
Kina Makambo, Yakuba.
Nani wa hesabu? Wangapi hawapo?
Wengine hatuwajui hapana, walikuwa wote wazima na hawajacheza siku hiyo.
Hawafiki sita. Hawafiki sita. Sawa. Kwanza umepotosha.
Wakawazushia skendo kwamba eti oh, sijui vibali vyao havijakamilika.
Baraka, kwanza umepotosha Swali langu.
Wakati mechi Mechi za nyuma zilikuwepo.
Baraka, umepoteza swali langu.
Mmepoteza swali gani?
Swali lipo hivi, narudia. Sikikwambia nyinyi Yanga hamkusema, nisikilize.
Funga Yanga siku ile na Makambo alifunga
Yanga nyinyi hamkusema kwamba makosa ya marefari yanamfaidisha nani Simba. Nyinyi mlifesi Simba ananunua marefa.
mechi.
Simba ananunua nini?
Marefa ni kweli.
Hamkusema. Kwa hiyo kama Simba ananunua marefa, nyinyi mnaona ni sahihi kuisema Simba na sisi tuko sahihi, Yanga wanapanga matokeo.
Sasa wewe huna ushahidi huo kusema Yanga anafanya.
Na wewe una
Ushahidi
Mimi
ushahidi, wewe una
gani?
ushahidi nao.
ushahidi. Wako wapi?
Mechi moja dakika 16 zinaongezwa.
Uliza mashahidi. Wako wapi mashahidi?
Mechi moja, mechi ya nini?
Mashahidi Kizinga,
Oya.
Tolea huo ushahidi.
leta ushahidi.
Mechi ya nani wale Fountain Gate
Tolea huo ushahidi.
Weka ushahidi.
zimeongezwa dakika 16
Weka ushahidi mezani.
Weka ushahidi.
uwanjani. Dakika 6 kipindi cha kwanza, dakika 14 kipindi cha pili.
Ushahidi wa Kayoko pia mezani.
Si umeelewa?
Baraka,
Wauni.
Wauni wa vipi?
Wanachofanya ni uongo.
Upi?
Hata
Si umeelewa?
ngoja Baraka,
Kayoko mwenyewe.
Yaani Simba wanachoangalia wanajaribu kutumia kauli yao ya ubaya ubwela
Kayoko kuna muda tulikuwa tumuoni. Sasa hivi tunamuona
Yaani nyinyi Yanga kuisema Simba wananunua marefa ni
kuichafua Yanga kivyovyote. Si umeelewa? Mmetumia wachambuzi,
mnakosea.
sahihi.
mnatumia watu mbalimbali kuichafua Young Africans, ila brand ya Yanga ni kubwa.
Kwa hiyo kuichafua Simba ni sawa.
Na leo nitarekodi video, nitaicollaborate kila sehemu.
Mnatukosea.
Swali langu ni moja. Yanga kuwashtumu Simba ananunua marefa hatuharibu ligi.
Ni haki kabisa hapa.
Ila sisi tukisema Yanga anapanga matokeo tunaharibu ligi. Si ndio maana yake?
Kwa sababu gani unasemaje Yanga anapanga matokeo wakati ya kocha ndo mwenye uamuzi wa kupanga
Kwa sababu ipi? Na wao unasemaje?
Singida ushahidi
kikosi?
Na wao unapangaje Simba?
upo na refa kaongea.
Unasemaje Simba kanunua marefa wakati TFF?
Refa ni kitendo cha uwanjani kinaonekana anavyobeba.
Basi na sisi huyo kocha ni kitendo cha uwanjani
basi
Kwa hiyo unapingana na kauli ya Uchebe.
kupanga
Yaani yale ni maamuzi ya makocha. Siku hizi wanaingilia makocha.
nisikilize basi kwanza, nisikilize. Naomba mnisikilize taratibu.
Naye hamna kusikilizwa.
Kuna ongea pointi.
Mwache, ongea captain.
Hapa tunazungumza kwa faida na sio sisi tunazungumza, ni kwa faida ya wapenzi watazamaji wanaotufuatilia. Sawa?
Ndio, mjadala huu mzuri uende.
Tupeane nafasi tuzungumze kwa hoja. Sawa. Mandala ameuliza swali ambalo hakutaka kujibiwa kwa utulivu. Amekwenda kuinterfere majibu. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo, limeanzia hapo. Nataka nimwambie Mandala, ukipata nafasi ya kuuliza swali, mpe hata dakika moja, utapata njia ya majibu ya swali lako. Dakika ikiisha hujapata majibu ya swali lako, huyo mtu anakukwepa wewe kukujibu kiusahihi. Unaruhusiwa hata kumattack katika majibu yako. Naomba mnielewe kitu kimoja. Tunapozungumzia mechi ya Yanga na Singida, shida kubwa imekuja sehemu moja. Singida Black Star, mwalimu wa Singida amewatumia wachezaji waliokuwepo, ameacha wachezaji takriban 6 wa kikosi cha kwanza waliokuwa benchi, amewaacha benchi, huku akitumia kikosi kingine tofauti. Hapo ndo shida ilipokuja, na hapo ndipo utakapogundua uelewa wa sisi wa Tanzania kwenye football ni mdogo. Kwa nini? Tumeendekeza mapenzi ya vilabu vyetu kuliko kuangalia mpira na kuheshimu taaluma ya mtu. Mwalimu wa Singida Black Star ndo mwalimu anayekaa na timu, ndo mwalimu anayekaa na vijana. Mwalimu wa Singida Black Star ni mwalimu ambaye anakaa na wale wachezaji, anajua huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, naweza nikamtumia hapa au hapa, huyu naweza nikamuacha. Kumbuka kuna kipengele kinachosema mwalimu anapewa ajira kisha baada ya hapo anafukuzwa kama atakuwa na matokeo mabovu. Singida Black Star mwalimu amekuja na mpango mkakati wa kwake yeye. Kwa sisi kwa macho ya mpira tumeona amekuja na approach yake, amepanga kikosi chake ambacho anaamini kitamtoa kwenye mechi dhidi ya Yanga, huku akiacha squad zake nje, akiamini akifanya sabu zitakwenda zitakuwa zimeshawasoma wale wachezaji.
Kumpa backup.
Kwa hiyo akiingia ataingia na kitu. Na ni kweli dakika 45 za kwanza Yanga wamedominate sana mchezo. Yanga wameshambulia sana, muda wote walikuwa wako kwenye eneo la Singida. Lakini kipindi cha pili mwalimu aliona mapungufu yaliyokuwepo, akafanya sabu kumtoa Evans Rupia, kumtoa na yule kiungo wakati, akatoa watu tofauti tofauti, akamweka mpaka yule beki yule Menela bwana Trabita akamweka. Trabita ameingia namba 4, Morris Chukwu akapanda juu namba 6. Tukaona sasa safu ya viungo, tukaona kiungo cha Singida Black Star kimetulia, kinacheza mpira safi, wanapush mashambulizi, na alivyoingia Soa akafanya mapambano ya hali ya juu kisha wakapata goli. Hapo ndo tunapokuja kuheshimu na kuheshimu taaluma ya mwalimu. Mwalimu ameacha kikosi chake nje akiamini kitakwenda kumsaidia, anafanya mabadiliko, wanapush mashambulizi, wanapata goli, baadaye wanakuja watu. Kwa nini usitoe lawama zako kwa mwalimu ambaye aliacha squad nzuri nje, unakwenda kumwataki Dar es Salaam Young Africans? Huo ni umaskini.
Kapteni, mimi naomba niongezee kitu hapo. Tukitaka tuongelee mpira au tuongelee ile mechi, sawa? Nyinyi mnasema kwamba Yanga
Hawapo bila taarifa yoyote, sio majeruhi, hawajulikani majeruhi wala nini. Na sana hata wewe Yanga usingeelewa uongozi wa Yanga.
Yaani wewe usingefanya nini? Usingeelewa uongozi wa Yanga. Ingekuwa wachezaji hata wawili watatu tungesema sawa, wamepata nini injury. Lakini tunaona wachezaji sita wanaoanza hawapo kwenye kikosi. Umeelewa? Mimi ile siku Kizinga asubuhi nilifanya interview sehemu, kuna neno nilisema. Nilisema Singida kama ataamua kucheza mpira.